Kwenye hilo swali, kuna kazi umeifanya LODY MUSIC, ni video kali sana, na nataka nilizungumzie hili kwenye upana, kuanzia kwenye budget, kuanzia kwenye equipment na vitu vinginevyo. LODY MUSIC ni msanii ambaye anafanya vizuri, japo amekuja hivi karibuni, lakini ni msanii ambaye watu wengi wanampenda na kazi zake zinakuwa kubwa sana. Tuanze kumzungumzia LODY MUSIC kwenye kukutana naye.
Ni mdogo wangu. Yeah, he's way talented, I say. Kukutana naye nakumbuka mimi nilisikia KUBALI. That's a hit song. Nilisikia nikawa nimemtafuta mimi LODY MUSIC. Baadaye nikaongea na meneja wake anaitwa Made Matrix. Nikapata nafasi ya kukutana naye kwa sababu I saw talent kwake. Alikuwa bado hajafanya video kubwa au ile kwenda sasa. Kwa hiyo nilipenda wimbo, napenda talent yake. Ni anajua. Kwa hiyo nikaona labda tukifanya kitu kinaweza kikawa kitu.
Okay. Idea za ile nyimbo tumeona kuna utofauti mkubwa na idea za nyimbo zingine. Samahani, lakini nataka nikurudishe kidogo kwenye nyimbo, story na vitu vinginevyo ambavyo vilikuwepo kwenye ile nyimbo. Watu wengi wamejiuliza sana, vitu gani ulikuwa una think kuhitaji kwenye ile video? Umesema kwamba ni ulikuwa umeisikiliza nyimbo uliipenda sana, na kuna vitu ambavyo kama director lazima uvihitaji kwa msanii. Ilikuwa kuna ugumu kwako au kwake pia kwenye kuvipata? Maana nadhani kuna vitu vingi ambavyo nikivizungumzia kwenye video kama director unafahamu.
Nilikuwa na idea nilipousikiliza wimbo, na mimi kiukweli cha kwanza nilikuwa nataka nifanye video ambayo hakuna mtu anaiweza kuifikiria kwa kichwa chake. Ukiwaza wimbo ulivyoimbwa, ukiangalia matukio kwenye video, kama mtu mwingine au umezoea video za kawaida, unaweza ukaona mbona imeenda tofauti. Ndani kuna story, umeona? Mostly amezungumzia watu mambo wanaopitia kwenye mapenzi, kwamba mwisho wa siku inabidi ukubali hali au kitu fulani unachofanyia. Sasa niliwaza kwamba sio kila mtu anaumia kwenye mapenzi kwenye maisha haya. Wapo wanaopitia. Yaani wewe unapopitia uchungu au unateseka kwenye mapenzi, mwingine mambo yake yanaenda vizuri. Lakini pia katika wale wanaoenda vizuri, huku anateseka mwanamke, huku anateseka mwanaume. Kwa hiyo nilitaka nitengeneze picture ambayo akiangalia mwanamke anayeteseka, ipo kapo moja ambayo mwanamke ndo anateswa kwenye mapenzi. Akiangalia mwanaume anayeteseka, ipo kapo nyingine ambayo mwanaume ndo ananyanyasika kwenye mapenzi. Lakini wapo wengine ambao wapo in good terms, like wana enjoy maisha yao and love life yao ni very perfect. Pia mule utaona kuna watu ambao wako perfect, ni couple ambao wana enjoy maisha yao. Kwa hiyo nitaka kila mmoja anayeangalia imguse kwa upande wake. Hizo ni situation tatu ambazo obvious kila mtu yupo. Kama uteseki basi unateswa, au I mean uko kwenye sehemu ambayo sasa hivi mko vizuri. So hicho ndo nilitaka kila mtu I experience.
Imekuwa ni video ambayo nakumbuka mara ya kwanza kuiona nilikuwa niko Bagamoyo, ilikuwa na siku ya pili kutoka, lakini ilikuwa na viewers wengi sana pale YouTube. Watu wengi walifikiria kwenye upana mkubwa labda wa video ndio imembeba kutokana na story. Unajua nikiangalia video ina story tofauti kabisa ambazo na story tulizozizoea kwenye video zetu, location ulizozitumia, mavazi pia, hata watu ambao wametumiwa pale, umeona, tumeona kama star wa Bongo Movie ambao naye alikuwepo kwenye ile video. Duma, tumeona pia kuna mabastola mle na vitu vinginevyo. Ile creativity ulioitumia mle, kitu gani ambacho uliamua kukiweka
Mostly utofauti.
tofauti
Yeah, I like difference.
na mpaka leo hii video yako inaishi? Unajua.
Obvious. That's ndo kitu ambacho nilikuwa na hope na natamani iendelee kuishi. Hata nilivyokuwa nakaa naandaa nini twende tukitengeneze, nilikuwa nimefocus kwamba nitengeneze kitu ambacho hata mtu baada ya miaka 5 akiangalia aone kama ni kitu kipya. Kusiwe kuna viashiria vya muda, hiyo ndo mara nyingi huwa inaua video, and kusiwe kuna vitu ambavyo vitafanya hii video ionekane ilikuwa kwenye trend wakati wa kitu fulani. So mostly nilikuwa nataka nitengeneze kitu ambacho mtu akiangalia leo, ataangalia kesho, ataangalia kesho kutwa, ata feel the same way. Yeah.
Okay. Kuna video yoyote ya wewe na LODY MUSIC, kwa sababu ni msanii ambaye unamkubali sana na ni kijana ambaye unapenda talent yake anayotupatia Tanzania. Kuna kitu chochote tutarajie kingine tofauti na ile nimekubali?
Nadhani vingi, tuna mipango mingi sana.
Kuna mipango mingi. Kwa hiyo tutarajie video kali zaidi ya ile.
Inshallah.
Inshallah. Umeniambia pia wewe ni mmoja ambaye director ambaye umefanya kazi na madirector wenzio wengi sana.
Hey yo, mambo vipi? Naitwa Mimi Mars na unaangalia Kaskazinimix. Usisepe.
Mpenzi ni kama una dem mmoja, wapenzi ni kama una dem wawili, kuchiti ni kama una dem watatu, ni vita ukishikwa na dem wa nne. Bana, all the way kutoka kaskazini, niki wa pili hapa nimechili na Kaskazinimix.
Cho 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 cho. Kama Maida Biz Gang pull up on your block switching lane, au sio? Ndani ya Kaskazini Mix. Sepe babu. Pe pe.
Up, it's your boy Wilder from Kilimanjaro. Unaangalia Kaskazini Mix. Usisepe.
Aba yo unaangalia Kaskazini Mix, usitoke.
Boy Country Boy Country Wiz, unaangalia Kaskazini TV, usiondoke. Hala cha boy.
Majengo Sokoni Music Morning Central Zone, au sio? Unaangalia Kaskazini Mix, au sio? Yeah, ready now. Tu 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 tu.